Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametukubali kuweza kusimama mbele yenu ili tuweze kuongea yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Tunaendelea pia kumshukuru Mungu ambaye ametuvusha kutoka mwaka wa 2024 na kutuingiza katika mwaka wa 2025 tukiwa wazima. Licha ya kwamba tumepitia katika changamoto nyingi, lakini hayo ndiyo maisha ya Mkristo. Hatukuweza kuwa Wakristo ili kwamba tuendelee kuishi maisha mazuri tu hapa duniani. Nakumbuka Bwana Yesu anasema, kila mtu anayetaka kunifuata na uchukue msalaba wake kisha aje anifuate. Ayubu naye akasema, katika mkono wa Bwana tunapokea neema na mateso pia. Kwa hiyo tunapojaribiwa, watu wa Mungu, tujue kwamba ni haki yetu tujaribiwe, maana kisha majaribu ndipo tutakwenda kupokea taji ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nimwalike mtumishi Unji aweze kusimama ili aombe Mungu.
Abe chali ubana na vitu byose. Ombe alama, ombe yangine, ombe ya bene bene, ombe ya mubashara makala. Mibile bichanga byangine tuli mbele yobe. Enda chili njala. Tushundake tuli ya ule ya mtema. Yotu wateleche yotu wa mwiochi. Ushitoche mwikulu. Uyu abe chatu abe aule ule musaula msao mwabe maboo. Ibo watelechewe. Ome makala. Mwene ombe wichwale emwale. Yalo tenda byuma toe ole. Naye wewe speaker tu yola misa yo cha misao batu. Usaula msao mwene ombe abe obe mwenyewe. Utukwateleche. Utolombole. Lokendo lo ya mwikulu. Ibo miembe yose ya sona. Ina mama ya. Ina mama ya mlokendo. Ina mama ya mwisaula msao. Etutelwe na welo makalwa china la Yesu Kristo. Makalama mwikolo mwene ombe omchwaleye. Omwateleche mwingana byose. Alembe obe aita kutu mwendi amchibuelo makalwa china la Yesu. Amen.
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 Amena.
Leo tutakuwa na somo, na kama tunavyosema ni somo, tutahitaji watu waweze kuandika, na lakini pia sehemu ambako umeona kwamba haujaelewa, una haki zote za kuweza kusimamisha somo ili uweze kuuliza, kwa sababu tuna faida ya watu waelewe kuliko kwenda tu na watu hawajaelewa chochote. Somo letu leo linasimama kwenye kichwa kinasema kukomboa wakati. Kukomboa wakati, ambalo tumelipata katika barua ya Paulo kwa Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Barua ya Paulo kwa Waefeso sura ile yake ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Mtu anaweza akasoma aliye tayari. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17.
Tunasoma. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Jinga.
Msiwe wajinga, bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Katika somo letu tutakwenda kuongelea kuhusu vipengele vifuatavyo. Somo letu linakuwa na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza tutaongea nini maana ya neno komboa. Kipengele cha kwanza tutaongea juu nini maana ya neno komboa. Kipengele cha pili tutaongea juu ya ni haki gani ya msingi tunastahili kuikomboa. Ni haki gani ya msingi tunastahili kuikomboa. Na cha mwisho tutaongea fidia ya ukombozi wetu. Hayo na mengine ndiyo tutakwenda kuyatafakari katika somo letu la leo. Kama mtu amepitiwa mojawapo ya kipengele cha mwisho inasema fidia ya ukombozi wetu. Fidia ya ukombozi wetu. Lakini kwa vile najua siku ya leo ni kama siku fupi sana, naomba tutaongea kile kipengele cha kwanza, maana hicho ni kuleta ainisho tu, na hiki kipengele cha pili tunachukua baadhi kama maneno mawili ili tuweze kuruhusu watu twende nyumbani. Siku ya Jumapili inayokuja tutamalizia. Tulisema kipengele cha kwanza kinasimama kinauliza nini maana ya neno komboa. Neno komboa lina maana ya kulipia mtu fidia ili awekwe huru. Yawezekana mtu yuko korokoroni, amefungwa, yuko gerezani, na ili huyo mtu awekwe huru kuna fidia fulani ambayo inaombwa, kuna malipo fulani ambayo yanahitajika yalipwe ili kwamba huyu mtu aweze kuwekwa huru. Yale malipo yanapowekwa, huyu mtu anawekwa huru, au kwa lugha nyingine amekombolewa kutoka gerezani. Kwa hiyo neno komboa ni kumlipia mtu fidia ambaye alikuwa na matatizo ya kufungwa. Hiyo ni maana yake ya kwanza. Lakini pia lina maana ya kulipia fidia haki ya mtu iliyokuwa imechukuliwa. Tuna haki zetu za msingi, lakini kwa njia moja au nyingine ukajikuta ile haki yako inakuja kuzuiliwa, aidha na serikali, imenyang'anywa kwa namna hiyo. Sasa wanakuambia ili uweze kupata hii beskeli yako, ili uweze kupata hii pikipiki yako, ama uweze kupata hii gari yako, unaomba ulipie Pesa kadhaa. Kwa hiyo zile pesa unapokwenda kulipa kwa ajili ya kukomboa, hiyo ndio inaitwa fidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kufidia kitu ni kulipia kitu ambacho ni haki yako ili kiwekwe huru. Najua kwamba tangu mwanadamu alipoanguka katika dhambi, kuna haki fulani za msingi ambazo shetani alizozinyang'anya kutoka mwanadamu. Wakati ule tu mwanadamu alipokubali kula lile tunda, mwanadamu alipoasi mapenzi ya Mungu, mwanadamu alipoteza haki za msingi ambazo Mungu alimuumba akimpa hizo haki. Na ndio sababu neno la Mungu linasema katika Luka ile sura yake ya 19 na mstari ule wa 10 kwamba mwana wa Adamu anakuja na kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna haki zetu za msingi ambazo shetani alizichukua. Amezichukua kwa hila, amezichukua kwa wivu. Na Bwana Yesu katika upendo mwingi akaona kwamba sio vema mtu aliyemuumba wakampa hizo haki, hizo haki zikanyang'anywa kwa hila. Neno la Mungu linasema Yesu akaja kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama msomaji unaweza ukasoma Luka ile niliyoitaja 19 na mstari ule wake wa 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 3 na ule mstari kama sijakosea mstari wa 17. Mtu mmoja anaweza akasoma hapo. Mwanzo sura ile yake ya 3, sura ya 3 mstari ni ile ule wake wa 17 kama sijakosea.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe,
Nawe mavumbini utarudi.
nao mavumbini utarudi. Amen.
Katika kipindi ambacho Adamu amekula lile tunda, kuna mambo yaliyotendeka baada ya kula lile tunda. Lakini kama tukirudia kwenye ule mstari wake wa 9, msomaji, ile sura ya 3 mstari wa 9 shuka hadi ule mstari wake wa 13.
Mwanzo
Mwanzo ndio
sura ile ile
sura ile ile mstari wa 9
mstari wa 9 unasema hivi,
hadi mstari ule wa 11.
sura 3:9 hadi 11. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Mungempa mic.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti naliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Amen, amen.
Amen.
Nimesema kwamba baada ya mwanadamu kuwa ameanguka katika dhambi, kuna haki za msingi ambazo shetani aliweza kuzinyang'anya kwa mwanadamu. Katika ile sura yake ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, baada ya mwanadamu kuwa amekula lile tunda na Mungu akawa amekuja kama ilivyokuwa desturi ya Mungu kuwatembelea siku zote, akaja katika shamba ili aweze kuonana na Adamu kama ilivyokuwa kawaida. Lakini kwa sababu Adamu alikuwa ameshafanya dhambi, Biblia inasema kwamba Adamu akajaribu kujificha, lakini uso wa Mungu ulimuona. Mungu akauliza Adamu, uko wapi? Adamu akasema kwamba nalisikia sauti yako na mimi nikaogopa, nikaona kwamba nijifiche kwa sababu mimi niko uchi. Kwa sababu niko uchi. Neno la Mungu linasema kabla ya Adamu hajala lile tunda, alikuwa hajui kwamba yuko uchi. Lakini baada ya kutenda dhambi na kunyang'anywa zile haki, Adamu akajikuta kwamba yuko uchi. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ni haki gani za msingi ambazo Adamu aliweza kunyang'anywa. Ni haki gani za msingi mpaka zimemsababisha Adamu kuonekana amekuwa uchi, zimemsababisha Adamu kupata laana. Biblia katika ile sura ya 3 mstari wa 17 kitabu hiki cha Mwanzo inasema kwamba baada ya Mungu kumkuta Adamu yuko uchi, akaanza kumpa laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaanza kumlaani Adamu, akasema, kwa sababu umefanya hivi, kwa sababu umemtii shetani, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ulikuwa hauzai kwa uchungu, lakini tangu leo utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Ulikuwa unatembea porini, palikuwa hapana miiba, lakini tangu leo naruhusu ardhi iyote miiba na michongoma. Lakini pia ulikuwa wa kuishi milele, lakini tangu leo na kufa utakufa. Amen, amen. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ni haki gani ya msingi kabisa ambayo shetani alimnyang'anya mwanadamu nikamsababisha mwanadamu kuingia katika laana kubwa namna hii. Ni haki gani? Kwa hiyo tutakwenda kuona haki ya kwanza ya msingi ambayo shetani aliweza kumnyang'anya mwanadamu ni haki ya kuhesabiwa kuwa mwana, kuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Amen, amen. Mungu alituumba sisi kwa makusudi kwamba tuwe watoto wake, na ni jambo ambalo lilimkera sana shetani, lilimtia wivu shetani kuona mwanadamu amepata thamani namna hii, amepata thamani kubwa namna hii, kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Sio jambo rahisi, ni jambo la thamani sana.
ambalo halikuweza kumtuliza shetani. Akafanya kila kinachowezekana. Alikuwa na mazungumzo na mwanamke kila wakati, wanaozungumzia kuhusiana na lile tunda ambalo Mungu aliwakataza kwamba wasile lile tunda, kwa sababu shetani alijua watakapokula hili tunda itakuwa ni moja ya wao kunyang'anywa ile haki walizonazo. Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema siku zote kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kila unapokaa mnaendelea kuzungumza yaliyo mabaya. Kila unapokaa mnazungumza yaliyo mabaya. Elewa kwamba hatua kwa hatua unaendelea kuharibu tabia njema ambayo imo ndani yako, na mwisho wake utafikia kutenda dhambi. Bwana tuhurumie sana. Kwa mazungumzo ya Eva na nyoka ilimfikishia Eva kuweza kuchuma lile tunda na kula. Na baada ya kula tu, ule umwana ambao sisi tulikuwa na haki mbele za Mungu, Mungu akaunyang'anya. Mungu akamnyang'anya mwanadamu ule umwana. Mwanadamu akabaki kuwa kiumbe kingine tu kama viumbe vingine. Thamani ya mwanadamu ikashuka. Mwanadamu akahesabiwa kama mnyama. Kama tukisoma katika Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Ona jinsi thamani ya mwanadamu ilivyoshuka.
5
Sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 7.
tunasoma katika jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Mungu akaona ya kwamba maovu, dhambi anazozifanya mwanadamu katika dunia hii yanaendelea kuwa makubwa. Ha?
kwamba kila kusudi
Tumia mic. Yeah.
Tuanze 5. Bwana akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Bwana akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu yanaendelea kuwa makubwa.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi
Bwana akagairi.
kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo wake. Amen.
Amen. Umefika 7?
Ndio saba hii. Sasa niende mpaka 8.
Hapana.
Twende sawa. Saba inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliye muumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi kwamba nimewafanya.
Muumba. Amen.
Amen.
Mungu baada ya kuona dhambi ya mwanadamu inaendelea, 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 Mungu akasema kwamba na gairi. Kugairi ni kugeuka katika ule mkataba ambao Mungu aliweza kuweka katika mwanadamu. Mwanadamu mwanzoni alihesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Alihesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Lakini baada ya lile tendo alilolitenda la kuweza kufanya dhambi, Mungu akasema kwamba mwanadamu ni kiumbe kingine sawa na mnyama. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu ikafanya nini? Ikashusha. Kila wakati unapofanya dhambi mbele za Mungu, elewa kwamba thamani yako mbele ya Mungu inafanya nini? Inaendelea kushuka. Ndio maana katika Zaburi anasema kwamba ina thamani kama nini?
Maiti ya mcha Mungu wangu ina thamani. Mtu yeyote ambaye anamcha Mungu, huyu ana thamani mbele za Mungu. Lakini mtu yeyote anayeendelea kutenda dhambi, yeye anahesabiwa sawa na mnyama. Halo. Watenda dhambi wote ni kama wanyama mbele za Mungu. Wachawi wote ni kama wanyama mbele za Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Adamu baada ya kufanya ile dhambi alijikuta yuko uchi. Hakuna mchawi anakwenda kuwanga akiwa na manguo. Wote wanafanana na baba yao Adamu. Wamekuwa uchi kwa sababu ya dhambi wanazozitenda. Zinawafanya wengi kuonekana wako uchi mbele za Mungu. Hivi wamepoteza thamani yao. Amen, amen. Mungu akasema kwamba nimegairi, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Lakini hapo mwanzoni Mungu alipoumba Adamu na Eva, katika ile sura yake ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 26a inasema nini? Mwanzo sura ile yake ya kwanza mstari wa 26a. Tumia maiki.
Mstari wa 26 inasema, Mungu akasema,
A. Mungu akasema,
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu.
Amen.
Amen. Ndo
Sura ndiyo sura na mfano wa Mungu ndio uliomfanya mwanadamu kuwa mwana wa Mungu. Ile sura na ule mfano wa Mungu ambao aliweza kuumbwa na Mungu ndio uliompa haki ya kufanyika mwana wa Mungu. Amen. Hakuna kiumbe kingine. Ukisoma Biblia yako tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna kiumbe kingine kiliochukua sura na mfano wa Mungu kama mwanadamu. Na kusudi la Mungu la kutuumba sisi kwa sura na kwa mfano wake, kusudi lake ni kwamba sisi tuendelee kuwa wana wa Mungu. Amen, amen. Sisi tuendelee kurithi pamoja na Mungu milele. Sisi tuendelee kukaa pamoja na Mungu milele. Ndilo kusudi la Mungu kwetu. Akatuumba kwa sura na kwa mfano wake. Tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Makusudi yake ni kwamba tuendelee kuwa watoto wa Mungu. Amen, amen. Lakini baada tu unapopoteza ule mfano na sura ya Mungu ndani yako, hauwi tena mtoto wa Mungu. Umekuwa kiumbe cha Mungu. Halo. Wewe na samaki sawa sawa. Wewe na mbuzi sawa sawa. Wewe na nguruwe. Kule Taizoni wanaua nguruwe 12,000 kila siku. Na kwa sababu hazina thamani mbele za Mungu, hakuna shida. Mungu wala hawezi kuwahukumu. Hakuna matata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Israeli taifa la Mungu, baada ya kuingia katika mateso pale Misri, baada ya kunyanyaswa, Mungu katika kile kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 6, Mungu anamwanza mstari wake wa 11 hadi 13.
Yohana mstari wa 11 hadi wa 13.
Na mwingine atatafuta barua ya kwanza ya Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 2.
Tunaenda Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi ule wa 13.
Amen.
Alikuja kwake,
Alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea.
wala walio wake hawakumpokea.
Bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Hebu shangilia.
Amen.
Yeyote ambaye amempokea Kristo kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mara moja umefanyika kuwa mwana wa Mungu, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Licha ya kwamba unapita katika mazingira magumu, lakini wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu umempokea Kristo. Kristo amekuja ili aweze kurudisha ile thamani yako ya kwanza. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Na ule mfano na sura ya Mungu ndiyo iliyomfanya mwanadamu kuwa mwana wa Mungu, kuwa mtoto wa Mungu. Lakini baada ya kupoteza, Kristo amekuja ili kutafuta na kukomboa kile kilichokuwa kimepotea.
Kimepotea.
Amen, amen.
Amen.
Mwingine asome Yohana Injili sura yake ya 3. Yohana wa kwanza tafadhali. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza mstari wa 2.
Sura ya 3 inasema, wapenzi,
Wapenzi,
sasa tu wana wa Mungu,
sisi ni wana wa Mungu,
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
wala haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa,
lakini twajua ya kuwa
lakini tunajua ya kuwa
atakapodhihirishwa
atakapodhihirishwa tutafanana naye kama alivyo.
tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, wote watakaonyakuliwa siku ile tutafanana na yeye kama alivyo. Malaika waliozoea kukuona katika mwili huu, lakini siku ile tutakapofika paradiso, tutakapofika pamoja na Kristo, neno la Mungu linasema kwamba malaika watauliza, watashangazwa na kuona jinsi tutakavyokuwa. Watauliza, hawa wametoka wapi? Na mswaki huyu ambaye nimezoea kumuona ametoka wapi? Na kwa nini yuko hivi? Sura ya mchungaji Undi ambayo inachakaa leo, vijana wanatucheka tunakuwa na vipara, lakini ile siku malaika watatushangaa, watauliza hawa wametoka wapi? Mbona katika dunia nilikuwa nikiwaona wana vipara, hawa wanakuwa na sura mbaya, lakini kwa leo kwa nini wako hivi? Yesu atasema kwamba hawa ni kazi ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kazi ya msalaba. Sisi sote tutavaa miili mipya, tutafanana na Kristo kama alivyo. Amen, amen. Stefano leo anamfanana Kristo, anakuwa na mwili mpya. Mtu yeyote anaendelea kutenda dhambi, Biblia inasema kwamba ni sawa na mnyama, na wala hukumu yake Mungu hajali, watatupwa katika moto wa milele, na wala hakuna tena kujitetea. Muda wa kujitetea ni huu, uweze kumpokea Kristo ili aweze kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili uweze kufanana na Yesu kama alivyo, uweze kuvalishwa mwili mpya. Neno la Mungu linasema sisi sote tutakapovaa miili mipya hakuna kufa tena. Magonjwa tutayauliza, ewe magonjwa uko wapi? Ewe shida uko wapi? Kwa nini nilikuwa nimenyanyasika na magonjwa ya kila aina? Lakini ile siku hatutakuwa wagonjwa tena, tutafanana na Kristo kama vile alivyo. Ndugu yangu, tumekuwa katika mwaka mpya 2025 umekuwa ni mwaka mpya. Tumeona ni vema tuanze na neno hili kuambia kwamba Ufanane na Kristo kama vile alivyo. Na Mungu wetu atubariki sana. Amen.